Kila kiumbe yupo na muonekano wake wa ngozi kwa hali nzuri yenye kupendeza na kuvutia, na siri yake anaijua ni Muumba. Kila kiumbe kina ngozi. Ngozi ya kiumbe fulani hutofautiana na kiumbe chengine kulingana na seli za ngozi ya kiumbe husika. Leo nakuletea simulizi kali hodari juu ya mnyama mwenye mabadiliko mengi zaidi kuliko wanyama wote duniani. Huyu ni kinyonga. Kinyonga ni reptilia jamii ya mjusi mwenye tabia nyingi zinazomtofautisha na mijusi mengine. Tabia mojawapo ni kubadili rangi, ingawa watu wengi huzani anabadilisha rangi yake ili kujifananisha na mazingira pekee. Kinyonga ana sababu nyingi zinazochangia kubadili rangi. Kinyonga hubadili rangi ili kudhibiti hali ya joto. Hutengeneza rangi nzito wakati wa baridi ili kupata joto, na wakati wa joto huweka rangi nyepesi ili kuakisi baridi. Hivyo joto la mwili wake huendelea kuwa salama bila kuathiriwa na hali ya hewa. Wanaoainisha kuwa hubadilisha rangi ni njia mojawapo ambayo kinyonga hutumia kufanya mawasiliano. Vilevile wataalamu wanasema kuwa tabia za wanyama wanaobadilisha rangi ni njia mojawapo ambayo kinyonga hutumia kufanyia mawasiliano. Kinyonga hutoa rangi nzito akiwa na msongo au hasira kama ishara ya kusema usinisogelee, huku rangi nyepesi za kung'aa zikiashiria siku nzuri na mvuto kwa mwenza wake. Ni ajabu, lakini ndivyo ilivyo. Hata wewe hapo ulipo unaweza kujaribu kwa wakati mmoja, jicho lako la kushoto liangalie kitu cha mbele na jicho la kulia kuangalia nyuma. Hali hiyo kwa kinyonga ni jambo jepesi, wakati jicho moja linaangalia mbele, lingine linaangalia nyuma, vyote hivyo anavifanya kwa wakati mmoja bila ya wasiwasi. Kwa kweli kiumbe huyu haachi kuwaweka watu mdomo wazi kwa maumbile na uwezo wake. Wanasayansi wamebaini kuwa kinyonga ndiye mjusi pekee mwenye uwezo wa kuzungusha jicho lake kwa lengo la kuongeza uoni wake hadi usawa wa nyuzi 360. Yaani ana uwezo wa kuona kitu kinachokuja nyuma yake bila kugeuza mwili wake. Uwezo wa macho yake kuangalia uelekeo tofauti kwa wakati mmoja na kwa upeo wa hadi nyuzi joto 360 unamuongezea kinyonga nafasi ya kujiokoa kwa adui na kumfanya kuwa kivutio kwa watu wengi wanaopata fursa ya kumuona. Je, umewahi kujiuliza kuhusu mwendo wa kinyonga? Kinyonga anatembea kwa mwendo sitaki nataka, yaani ananesanesa misili ya tawi linapopulizwa na upepo mdogo. Mwendo huu unawapotosha maadui zake na kuwafanya washindwe kumtofautisha na mazingira yanayomzunguka. Hivyo adui kama ndege wakiangalia chini humtafuta na kumuona kinyonga kama sehemu ya matawi ya miti na vichaka na kuachana naye. Urefu wa ulimi wa kinyonga ni mara 1.5 zaidi ya urefu wa mwili wake. Ni ngumu sana iwapo wewe ni riski ya kinyonga ukakatiza mbele yake hata kwa sekunde moja. Si rahisi sana kuelezea hili zaidi ya muumbaji mwenyewe. Yatosha tu kufahamu ya kwamba kinyonga ana uwezo wa kupita popote pasi na kubainika kutokana na tabia yake ya kubadilika badilika. Mtayarishaji na msimulizi wa makala hii ni Nura Salum, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.